Mama, bado ongeza juhudi, bado pesa unazonipa hazitoshi mama. Da, basi bi mkubwa hapa aliganda kwa muda akifikiria maneno na kumshangaa mwanae namna anavyomsema. Bi mkubwa akawa anasema, kwa hiyo mimi ni mama mbaya kwako, si ndio Gift? Yaani kwa yote ambayo nimekufanyia leo hii unafungua mdomo wako na kuniambia hayo maneno kweli? Sawa mwanangu, asante. Basi bwana, baada ya hapo bi mkubwa ikabidi aende zake ndani tu. Sasa dada yake akawa anamuuliza, hivi wewe una shida gani? Wewe ni chizi au? Unawezaje kuongea na mama maneno kama hayo? Sinaongea na wewe Gift. Sasa Gift kwa hasira akaamua ende zake ndani tu na yeye. Lakini muda huo dada yake alikuwa akimfuata nyuma huku akiwa anaendelea kuongea naye tu. Sasa leo Gift kapigiwa simu na mchizi wake. Hapa akawa anaambiwa kwamba Gift, naomba kuanzia leo tuachane. Mama yako ni mkorofi sana. Mimi sitaki matatizo naye, nataka tuishie hapa ise. Nashukuru Mungu hatujafanya chochote hadi leo. Kwa hiyo tuishie hapa tu. Gift akasema hebu acha utani wako bwana baby. Hapo hapo jamaa akamkatia simu. Da, demu akapagawa sio poa. Sasa wakati akiwa amesimama huku akiwa anajiuliza afanye nini, dada yake akafika na kumwambia, mama analia sana, yote hayo ni kwa sababu yako. Haya, nenda ukamwombe msamaha sasa. Gift akamwambia hebu na wewe toka hapo, usizidi kunichanganya mimi. Kichwa changu kishachanganyikiwa hapa. Basi dada Chinaza ikabidi aondoke zake tu. Sasa leo mama akamuita Gift akawa anataka kuongea naye. Hapa Gift akawa anasema, mama, nimeambiwa unaniita. Basi bi mkubwa moja kwa moja akaanza kutoa kibunda na kumpatia mwanae. Gift akasema asante mama. Kisha akataka kusimama ili aweze kuondoka. Bi mkubwa akasema hapana, kaa kwanza, nataka kuongea na wewe. Baada ya Gift kukaa, mama akaanza kusema, mwanangu Gift, nawapenda sana wewe na dada yako, na kiukweli mimi sina hela, lakini najaribu kadri ninavyoweza ili kuhakikisha mnakuwa na furaha wanangu. Natamani sana usome ufaulu, lakini sasa wewe unapokuwa uzingatii masomo alafu unafuata wanaume unakuwa unanikatisha tamaa mwanangu. Gift akasema mama, kuhusu yule mwanaume kwanza wala usijali, sababu kutokana na kilichotokea ile siku, yani imepelekea mpaka tumeachana. Basi bi mkubwa aliposikia hivyo alifurahi sana, akasema safi sana mwanangu, hapo umefanya vizuri. Huyu bi mkubwa bwana anawapenda sana watoto wake na anawapambania sana tangu wakiwa wadogo, sababu mume wake alimtelekeza muda mrefu sana na watoto. Kwa hiyo hawa watoto aliwalea yeye mwenyewe, yani bila msaada wa mtu yoyote. Sasa leo bwana Chinaza alikuwa akijisikia maumivu makali sana ya tumbo. Basi muda huo huo mama akafika, akawa anashangaa mtoto wake amepatwa na nini, ikabidi ambebe haraka kuweza kumpeleka hospitali. Sasa wakati wapo hospitali wakiwa wanasubiria majibu kutoka kwa daktari, dokta alitoka na kumwambia mama kwamba mtoto wake anatakiwa kufanyiwa upasuaji. Bi mkubwa akawa anauliza anasumbuliwa na nini mpaka afanyiwe upasuaji? Dokta akajibu kwamba anasumbuliwa na appendix. Mama akawa anasema Mungu wangu, nimekwisha leo mimi. Dokta akamwambia madam, unatakiwa ulipie naira 200,000 tu na mwanao atafanyiwa upasuaji vizuri, atakuwa sawa kabisa. Bi mkubwa akasema dokta, sijakusikia vizuri au 200,000? Dokta akasema tena ndiyo 200,000. Naitoa wapi hiyo mimi jamani? Okay, sikia dokta, basi nyinyi anzeni tu upasuaji, mimi niende nikaipambanie. Dokta akamwambia hapana, hatuwezi kuanza upasuaji mama, labda utoe pesa nusu kisha utakuja kumalizia hiyo nyingine. Mama anapiga zake magoti kumuomba dokta aweze kumsaidia, lakini dokta anaendelea kuweka ngumu tu akisema kwamba pesa inabidi ilipwe ndipo mambo mengine yaendelee. Kisha akasepa zake na kumwacha bi mkubwa akiwa amepiga magoti. Sasa mama ikabidi aende kwa rafiki yake kumwomba msaada, lakini alipofika kabla hata hajaongea kitu, mwenzake naye akaanza kumpa vipengele vyake hapa, akawa anasema yani mume wangu ametapeliwa zaidi ya naira milioni 4 na hapa tunavyoongea yupo kituo cha polisi, sababu hizo pesa alizotapeliwa alikuwa amekopa. Yani hapa sielewi nifanye nini rafiki yangu, nisaidie basi kwa chochote kitu. Da, bi mkubwa alivyosikia hivyo akaishiwa pawa kabisa na alishindwa kuongea kabisa kilichomleta hapa, so ikabidi asepe zake tu. Sasa hapa wakati wakiwa wamekaa, bi mkubwa anaonekana ni kama vile ameshakata tamaa hivi, yaani ajui afanye nini. Mara Gift akamwambia mama, nimepata wazo, ngoja niuze tu hii simu yangu ili tupate pesa, sababu hii simu yangu ni iPhone 12, ni simu ya gharama kidogo. Mama akasema jamani, sasa wewe utatumia nini binti yangu? Ah mama, wala usijali, mimi nitatumia simu yangu ya zamani tu sababu bado ipo. Mama akasema da Gift, Mungu akubariki sana mwanangu, barikiwe ise. Basi bwana, pesa ilipatikana na matibabu yakafanyika, na leo Chinaza anarudi home akiwa freshi kabisa. Basi hapa akawa anamshukuru sana mdogo wake kwa msaada aliompa, lakini Gift akawa anasema hapana bwana dada, usinishukuru mimi hata kidogo, maana ni wajibu wetu kama ndugu kusaidiana. Basi bwana, kuanzia siku hiyo akawa wako pamoja sana, wanacheka, wanapiga stori za hapa na pale. Sasa leo rafiki yake na bi mkubwa alienda kumtembelea mwenzake hapa, akawa anamwambia hivi, Recho, wewe utaishi haya maisha mpaka lini rafiki yangu? Au watoto wako wataishi haya maisha ya shida ya huko uswahilini mpaka lini?
Baba yao ni tajiri na anaweza kuwabadilishia maisha. Kwa nini usiwaambie tu watoto kuhusu baba yao? Sasa wakati besti yake anaongea hivyo, kumbe sasa Gift alikuwa akisikiliza kinachoongelewa hapo. Nakumbuka huyu bi mkubwa kawadanganya hawa watoto kwamba baba yao alishakufa, na hapa sasa wakawa wanasikia baba yao kwamba yupo hai tena ni tajiri, sio poa. Unafikiri nini kitatokea hapo? Maza akawa anamwambia rafiki yake, punguza sauti bwana, si unajua watoto wangu wapo ndani, wakikusikia unafikiri itakuwaje? Wewe unajua fika kabisa kwamba watoto nimewadanganya kwamba baba yao alishafariki. Sasa vipi kama wakikusikia? Hebu ongea kwa sauti ya chini bwana. Wakati huo Gift alikuwa akiendelea kusikiliza kila kitu. Sasa hapa kaja kumwambia dada yake, bwana, dada, yale maisha yetu yote haya ni uongo tu, maisha yako ni ya uongo, maisha yangu pia ni ya uongo. Chinaza akawa anamuuliza, unazungumzia kuhusu nini wewe, mbona sikuelewi? Gift akasema baba yupo hai bwana, na nimesikia mama akiongea na rafiki yake akiwa anasema kwamba baba yupo hai bwana, tena ni tajiri sana huko Lagos. Kwa hiyo inabidi tufanye juu chini dada, tumpate baba yetu. Sasa hapa Chinaza akawa anasema hebu tulia kwanza, punguza pressure, unajua hii issue ni sensitive sana eh? Una uhakika na unachokiongea? Gift akasema dada, sasa nikudanganyie nini eh? Huo ndio ukweli, nimesikia mwenyewe kwa masikio yangu. Rafiki yake mama akiwa anaongea na mama. Chinaza akasema kwa hiyo ina maana sisi miaka yote tumekuwa tukiishi maisha ya shida, tunakaa huku Uswahilini huku tukijua kwamba baba yetu amefariki, kumbe yupo hai, na muda wote huo mama wala hatuambii ukweli. Kwa hili sidhani kama nitamsamehe. Basi bwana, kuanzia hapo akaanza kumchukia sana mama yao. Sasa leo bwana, wakati wakiwa wamekaa sitting room, mara bi mkubwa akafika na kuambia kuwa chakula kipo tayari wanangu, njooni tule. Walimwangalia sana mama yao kisha wakasema hawana njaa. Baada hapo wakanyanyuka na kutaka kuondoka. Bi mkubwa akasema mbona sielewi jamani. Maza akasema Chinaza, hata we pia hauna njaa mwanangu? Si unajua unatakiwa kula ushibe kwa sababu umetoka kuumwa juzi tu hapa.